Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi, dakika 45 tu zilikuwa zimetosha, wametepeta, wametapika. Walipigwa kipindi cha kwanza goli 2 kupitia kwa mwamba wa Ouagadougou Stephen Aziz kwa njia ya mkwaju wa penalti ambayo ilisababisha peke yake akafunga, lakini pia kuna mwamba Joseph Guede alikuja kuandika bao la pili kwenye kipindi cha kwanza, miongoni mwa pasi bora kabisa kutoka kwa Dr. Adidi Aucho, mwamba kabisa alipiga moja pasi ambayo ilipoteza mabeki wa Simba wakiamini kwamba Guede yuko offside, kumbe alikuwa onside, kisha akaacha kumgaragaza Ayub Blackred kwenye nyasi za Benjamin Mkapa na kuweka mpira kimiani. Sasa baada ya matokeo hayo tu yalitosha kumwambia mzee wa Kalius Kauska, akasema kwamba alichofanya Joseph Guede kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club ndicho anachokosa Clement Mzize. Siku akikipata mtani atakula goli 10-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Performance super kabisa kutoka kwa Joseph Guede. Hachezi mipira mingi, lakini anaonekana wakati ambao timu inamhitaji na anaiunganisha timu na kuipatia matokeo zaidi ambayo yanafanya Young Africans iendelee kuwa tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi raundi ya kwanza walikula goli 5 na raundi hii wamechukua zile ambazo zilikuwa zinastahili kuchukua na wameondoka nazo. Young Africans kwenye kiwango bora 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 sana msimu huu chini ya Master Miguel Gamondi. Walianza kwa kutuliza tempa, kisha wakaamua kucheza kwa plan, kufunga na kutulia, kufunga na kutulia. Ndicho ambacho Simba Sports Club walichokipoteza. Hatimaye wakaingia kwenye mtego wa nyani, wakapigwa kama hawajulikani. Ni Simba dhidi ya Young Africans, ni Yanga dhidi ya Simba. Lupaso, mashabiki wa Simba tuwaombee dua, tuwaombee msamaha, waende wakatengeneze timu, waende wakafanya usajili ambao utakuja kuleta maboresho makubwa kwenye kikosi chao, la sivyo basi wanayo miaka mingi ya kuendelea kusikilizia maumivu ambayo watakuwa wakiyaona na kuokota kutoka kwa watani zao Dar es Salaam Young Africans. Ni mzee wa Kalio huyo akisema kwamba Joseph Guede siku alichonacho akikipata Clement Mzize, basi mambo yatakuwa si mambo, mtani atakula goli 10-0. Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi, dakika 45 tu zilikuwa zimetosha, wametepeta, wametapika. Walipigwa kipindi cha kwanza goli 2 kupitia kwa mwamba wa Ouagadougou Stephen Aziz kwa njia ya mkwaju wa penalti ambayo ilisababisha peke yake akafunga, lakini pia kuna mwamba Joseph Guede alikuja kuandika bao la pili kwenye kipindi cha kwanza, miongoni mwa pasi bora kabisa kutoka kwa Dr. Adidi Aucho, mwamba kabisa alipiga moja pasi ambayo ilipoteza mabeki wa Simba wakiamini kwamba Guede yuko offside, kumbe alikuwa onside, kisha akaacha kumgaragaza Ayub Blackred kwenye nyasi za Benjamin Mkapa na kuweka mpira kimiani. Sasa baada ya matokeo hayo tu yalitosha kumwambia mzee wa Kalius Kauska, akasema kwamba alichofanya Joseph Guede kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club ndicho anachokosa Clement Mzize. Siku akikipata mtani atakula goli 10-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Performance super kabisa kutoka kwa Joseph Guede. Hachezi mipira mingi, lakini anaonekana wakati ambao timu inamhitaji na anaiunganisha timu na kuipatia matokeo zaidi ambayo yanafanya Young Africans iendelee kuwa tishio kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi raundi ya kwanza walikula goli 5 na raundi hii wamechukua zile ambazo zilikuwa zinastahili kuchukua na wameondoka nazo. Young Africans kwenye kiwango bora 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 sana msimu huu chini ya Master Miguel Gamondi. Walianza kwa kutuliza tempa, kisha wakaamua kucheza kwa plan, kufunga na kutulia, kufunga na kutulia. Ndicho ambacho Simba Sports Club walichokipoteza. Hatimaye wakaingia kwenye mtego wa nyani, wakapigwa kama hawajulikani. Ni Simba dhidi ya Young Africans, ni Yanga dhidi ya Simba. Lupaso, mashabiki wa Simba tuwaombee dua, tuwaombee msamaha, waende wakatengeneze timu, waende wakafanya usajili ambao utakuja kuleta maboresho makubwa kwenye kikosi chao, la sivyo basi wanayo miaka mingi ya kuendelea kusikilizia maumivu ambayo watakuwa wakiyaona na kuokota kutoka kwa watani zao Dar es Salaam Young Africans. Ni mzee wa Kalio huyo akisema kwamba Joseph Guede siku alichonacho akikipata Clement Mzize, basi mambo yatakuwa si mambo, mtani atakula goli 10-0.